Matukio Live TV, habari.
Tunayo changamoto ya nishati ya kutumia, na kiukweli kwa mkoa wa Geita ni kama ilivyo mikoa mingine, akina mama wanategemea mkaa, na mkaa unatokana na kuni, na kuni zinatokana na miti. Tuiombe tu serikali yetu katika hili iendelee kutuletea nishati mbadala ili akina mama waondokane na matumizi ya mkaa, kwa sababu mkaa ndio kichocheo kikubwa hasa kwa mkoa wa Geita cha ukataji wa miti. Kwa hiyo tuombe tu serikali iendelee kuweka jitihada kubwa ili tuweze kupata nishati mbadala kama gesi na umeme, na kama kuna nishati nyingine ambayo itatusaidia kuwa mbadala wa mkaa.
Kwa sababu maeneo mengi kulikuwa na misitu mikubwa, lakini hivi leo misitu ile inapotea.
Naamini ni mbogo ya nini? Ni mbogo ya dhahabu. Wamesema hatuwezi tukaondoka na deni, kwa nini tusimalize?
Kwa hiyo sisi kama viongozi ni jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba wananchi tuendelee kuhamasisha zaidi waweze kuona umuhimu wa mazingira, lakini kwa vitendo, kwa kuonyesha kwa vitendo, kwa kupanda miti, kwa sababu miti tunafahamu miti ndio inatunza vyanzo vya maji, lakini pia kupitia miti ndipo ambapo tunapata hata vivuli.
Mbogo ya dhahabu. Sasa tunataka tuwaone wale wa GGM. CCM oye! Leta mziki wenu sasa tunapoenda kutoa ile pesa, mtaenda kununua wenyewe.
Wahifadhi wazuri wa mazingira ni wakina mama. Wito wangu kwa wakina mama wenzetu, tuendelee kupanda miti, lakini tunapopanda miti tuhakikishe hiyo miti tunailinda na hiyo miti inakuwa baadaye ndio sasa tuseme tuamue au kijiji au mtaa uamue ni nini cha kuifanyia ile miti.
Mwenyekiti wetu, katibu mwenyekiti wangu wa UWT kutoka kata ya Yugwa anakuja kuwafagilia mara mbuzi zake kwa shilingi 2,000. Asante sana. Sasa DJ, naomba tuwatoe polepole huku anakata maono. Mungu awabariki sana. Huku Geita.